Mambo, naitwa Nina Magnet, na imani uko poa, unaendelea vizuri kabisa, na kwa ambaye haupo vizuri, najua baada ya kunisikiliza, utakuwa umepata picha nzuri itakayokusaidia na kukutuliza na kukupa mwanga kwamba mambo yako yaendaje au jambo lako linalokusumbua liende vipi. Niongelee kuhusu mahusiano kwa wale watu ambao haswa kuna mtu unampenda au mlikuwa mnapendana au mpo kwenye mahusiano naye, ila kumetokea mabadiliko ghafla. Yeye kabadilika, wewe bado unamhitaji, bado upo kwenye ule moto, bado upo real, yani mapenzi yako ni ya kweli kwake, na unataka muwe sawa, unatamani mambo yenu yaende vizuri, hata kama kuna makosa yalitokea huko nyuma, lakini sasa hivi unahitaji mambo yaende sawa. Ila mwenzako yeye hayupo tayari au haonyeshi ushirikiano, haonyeshi kwenda sambamba na wewe. Na wala hii huhitaji mtu kukuambia kwamba huyu mtu hayuko sawa, kwa sababu utahisi ndani yako. Upendo huwa hausomwi au hauongelewi kama story. Upendo unaufeel. Kama upo utaufeel kabisa kwamba huyu mtu ananipenda, utajisikia ndani yako. Kama haupo utafeel pia kwamba kuna changamoto mahali. Utahisi kuna vitu havijakaa sawa na utaanza kujiuliza maswali kama hivi huyu ananipenda kweli au hanipendi? Ananihitaji, hanihitaji? Yaani hivyo vimaswali maswali ni ile connection ya akili na hisia zako. Sasa zile hisia zinaona kabisa kwamba kuna kitu hakipo sawa na zina connect na fikra zako, ndio maana unaanza kujiuliza maswali kwamba hii kitu haijakaa sawa. Sasa leo tuongelee kuhusu hili swala. Inapotokea kwenye maisha yako kwamba sasa mahusiano hayaendi vile ambavyo wewe unapenda yaende, au ghafla yamebadilika kuliko wewe ambavyo ulikuwa unadhania yangekuwa, usitumie nguvu kubwa, usiendelee kung'ang'ania. Huwezi kurekebisha kwa kuendelea kuweka pressure. Yaani mtu anaweka distance, anajiweka mbali na wewe, hakutumii message sana, labda hawasiliani na wewe kabisa, au ukimpigia simu anakwambia yuko busy, atakucheki baadaye, anakutumia message, anajiweka mbali. Wewe unapoendelea kumpigia simu, unapoendelea kutuma message, au kama mnaishi nyumba moja, unapoendelea kumhoji, unapoendelea kumfuatilia, unapoendelea kupress, yani unasukumiza, unang'ang'ania kwamba muongee, muyaweke sawa, mtengeneze, lakini yeye hayuko tayari, unazidi kumkera. Yani unazidi kuwa kero kwenye maisha yake. Na wewe hivyo ulivyo, usidhani kama maisha yako umeyachoka kiasi hicho kwamba sasa wewe unaendelea kung'ang'ania kuwa kero kwenye maisha ya mtu. Lazima uthamini ule utu wako. Ndio unampenda, ndio hujiwezi bila yeye, mambo yako ni magumu bila yeye, lakini bado wewe ni binadamu, una utu wako, na wewe ni mamlaka kubwa inayotembea. Yaani una vitu vyako vikubwa ndani yako. Kwa hiyo at least ule utu wako ubaki kwamba usionekane kero kwenye maisha ya mtu. Usiendelee kuforce, usiendelee kuharibu. Maana mpaka hapo wewe hujaharibu. Labda yeye ndo ameharibu. Labda yeye ndo chanzo cha yote hayo. Lakini japokuwa wewe hujaharibu, lakini pia hauna nguvu ya kurekebisha kwa kutumia kung'ang'ania, kulia, kubembeleza, kuforce. Mtu kama huyo anahitaji kupata hewa zaidi, yani apumue zaidi. Umpe space. Hahitaji uendelee kumng'ang'aniza. Ndio maana unavyoendelea kung'ang'ania, unavyoendelea kutumia nguvu na kulalamika na kulazimisha muongee muweke sawa, kulazimisha muwe sawa, ndivyo anavyozidi kukukimbia.
Ndio maana mambo unaona unatumia nguvu kubwa lakini mambo hayakai sawa. Kumbe unavyofanya, njia unazozitumia, hiyo michakato yako yote haisaidii kurekebisha hayo mahusiano. Sasa hivi mwenzako akili yake haipo hapo ambapo wewe ulipo. Ndio kuna time mlikuwa mko sawa, mlikuwa mko vizuri, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, kilikuwa perfect. Na kweli, na sio kwamba alikuwa anakudanganya. Ni kweli alikuwa yupo, mlikuwa mpo sawa, na mambo yalienda vizuri, na wewe ulifurahia. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko yametokea. Na wewe kama binadamu umeumbwa una uwezo wa kuyapokea mabadiliko. Naelewa kwamba upendo una nguvu sana kiasi kwamba saa ingine mtu unashindwa, unajisikia huwezi kupata usingizi, yani huwezi kufanya lolote bila yeye. Hiyo ndio nguvu ya upendo, ila bado unaweza ukajicontrol. Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba mpende mtu ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako. Usimkatae, endelea kumpenda, lakini unaweza kujizuia kuacha kumpigia simu. Unaweza kujizuia kuacha kung'ang'ania kwamba muongee myaweke sawa wakati unaona mwenzako hayupo tayari. Unaweza kujizuia kuacha kupiga hizo simu. Unaweza kujizuia. Najua itakuumiza, utaumia kwamba hujawasiliana naye, utaumia kwamba haujaweka sawa, lakini hiyo ndio njia sahihi. Unapong'ang'ania unamkera. Unapotaka kuweka mambo sawa unazidi kuharibu. Maanake chochote unachotaka kukifanya wewe sasa hivi kwa akili yako, yeye hakitaki. Na niendapo kweli umejaribu kuwasiliana naye mara kadhaa lakini akawa haonyeshi ushirikiano, maanake ni mtu ambaye hataki. Angekuwa anataka, angesupport. Lakini kama unaona kabisa huyu mtu jamani, napambana sana, lakini hataki, haonyeshi kwamba yuko upande wangu, haonyeshi kutaka kurekebisha, haonyeshi kutaka kunisikiliza, maana yake ni kweli hataki. Kwa hiyo usidhani kung'ang'ania, kuendelea sana, kutumia mbinu nyingi, kutuma ndugu zako, kutumia rafiki zake, atazidi kukuchafua, atakukataa, atakublock. The more unang'ang'ania, labda mwanzo ilikuwa issue ndogo, lakini unavyoendelea kung'ang'ania ndivyo unakuta mpaka anatafuta namna ya kukublock ukae mbali na maisha yake, au anakwambia bwana mimi na wewe tuachane, kwa sababu unazidi kuwa kero, unamsumbua. Kwa hiyo inabidi afikie hatua akwambie bana mimi na wewe basi. Lakini unaweza kuyazuia hayo yote kwa kumpa space yake anayoitaka. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ujikumbushe kila mara kwenye akili yako, especially ukiwa unapitia hali kama hii, jikumbushe kwamba upendo haupo katika hali ya kimwili. Yaani huwezi kusema kwamba nalala leo usiku nikiamka kesho asubuhi nitakuwa simkumbuki, simfikirii, nimemsahau, simpendi tena. Huwezi kusema kwamba niende nikapate dawa, nimeze dawa, upendo uliopo ndani yangu juu yake ukatike, uishe, upotee, nipone, nimsahau. Upendo haupo katika hali ya kimwili, kwa hiyo matibabu yake pia sio katika hali ya kimwili. Ule uchungu unaosikia haupo katika hali ya kimwili. Maumivu unayoyasikia hayapo katika hali ya kimwili. Huwezi kumeza dawa ya kukata hayo maumivu, especially kwenye mahusiano yanayohusiana na mambo ya mapenzi na upendo. Kuyakatisha kwa staili hiyo ni ngumu. Upendo upo katika hali ya kiroho na jinsi ya kudili nao, unadili nao katika hali ya kiroho. Kwa hiyo kama unamuona mwenzako kabadilika, hayupo vile tena, hakupi ile attention, hakupi ule ukaribu unaohitaji, anajieka mbali, jinsi ambavyo unamkimbilia yeye anazidi kukimbia mbali zaidi. Unapojaribu kuweka pamoja vizuri yeye anakusukuma mbali, yani unaona kabisa huyu mtu ananipush nisimsogelee. Sasa wewe usiendelee, kwa sababu mambo unayoyafanya, unayafanya mambo ya kimwili, huwezi kuingia kwenye moyo wake, huwezi kupata access ya upendo wake kwa staili hiyo. Upendo unafanyika, kurekebika kwake ni kwa njia pia ya kiroho hivyo hivyo. Kwa njia kubwa ya kufanya ni kuwa kimya. Yaani wacha mambo ya kiroho yaongee yenyewe kwa yenyewe.
Roho hazipo katika hali ya kimwili. Roho ni energy, ni nguvu, zenyewe zina namna, zina jiconnect. Upendo hauwezi kuona wala kuushika, upo katika hali ya nguvu. Yaani ni energy, inapita kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kuna namna mnabadilishana huo upendo. Kwa hiyo, acha kufanya mambo yako ambayo unayafanya kwa kutumia akili yako, kwa kutumia mikono yako, message, kumtafuta, kuhangaika, kutuma ndugu, kutuma watu waongee. Mtaongea kwa njia ya mdomo, lakini ndani ya moyo wake kama ameshaanza ku lose interest au kahamisha upendo au kuna namna nyingine yote ambayo inatokea ndani ya nafsi yake, kwa mdomo anaweza pia akakudanganya. Lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu kingine kinachoongea. Kwa hiyo wewe hutakiwi kutumia nguvu hizo unazozitumia za kuongea za kimwili, hazitasaidia. Kaa mbali, weka hiyo nafasi, weka hiyo space, usimtafute, usihangaike naye, usimpigie simu, mpe hiyo nafasi anayoitaka ya kuwa huru, ya kuachwa mwenyewe. Sasa wewe uachie roho yako, upendo wako ulionao ndani yako, wenyewe ndio ufanye kazi. Sasa zile namna ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa kiroho ni tofauti kabisa na mambo jinsi yanafanyika kwenye ulimwengu wa kimwili. Ni mambo ambayo huwezi kuyaelezea katika hali ya kifikra ambavyo jinsi binadamu anavyofikiria. Maana binadamu anataka jambo umwambie kwamba hiki kitakuwa hivi na hivi na hivi kwa sababu inavyoonekana huyu jamaa, huyu mpenzi wake hampendi au nini, hatuelezei kwa staili hiyo. Mambo ya kiroho ni mambo ya kuamini. Unabidi uamini kwamba itakuwa hivi kama ambavyo unataka iwe. Na lazima urelax, utulie, uwe na amani ndani yako. Maanake vitu vizuri huwa vinakuja wakati muda wewe huvifikiri, huvitarajii, huving'ang'anii, huvihangaikii, hupambani. Sasa hivi unapambana, unahangaika, unazunguka, yani ili uweze kumrudisha, unafanya vitu vingi vingi. Lakini vile vile pamoja na kufanya mambo yote unayofanya, lakini fikra zako hazijasettle, hauna utulivu moyoni, una hofu, una wasiwasi, hujiamini, unajiona kama umeishiwa, unajiona kwamba utafeli, mambo yako hayatakaa vizuri. Yaani umepunguza kabisa ile kujiamini kwako kumekuwa chini kabisa. Huwezi kurekebisha mambo ukiwa katika hali hiyo. Sasa hivi upo katika hali ya unyong'onyevu, umenyong'onyea, nafsi yako imejikunja, haina amani, haina furaha. Kwa hiyo chochote kile unachokifanya, hata ukienda kukaa naye, ukasema muongee, mnapoongea, nafsi yako ina uchungu, inaongea uchungu, inaongea udhaifu, hauna kujiamini, yani ipo kwenye hali negative. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unamwambia, kwanza kwenye haya masuala ya mahusiano, masuala ya upendo, mtu anaanza kusense energy yako kwanza. Kwa hiyo jinsi anavyokuona tu, anakuona kwamba wewe sio hadhi yake, kwa sababu ile aura yako haishine, haujiamini, una hofu, una uchungu, una masononeko ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo humvutii. Muda huo yeye yuko vizuri, wewe uko vibaya. Kwa hata mnapoongea humvutii, havutiki, yani unazidi kuharibu zaidi. Anazidi kuona kwamba wewe hustahili kuwa mtu wake. Anazidi kuona kwamba wewe huna hadhi ya kuwa naye. Anazidi kuona kwamba wewe, anakuona mbaya in short. Anajiona kwamba yeye ni mzuri sana. Anaona kwamba wewe unalilia, unaomba upendo, una beg, unamuomba akupende. Kwa hiyo unapomuomba mtu akupende, na yeye anaona kabisa kwamba kwa nini nimpende mtu ambaye sio hadhi yangu, wakati kuna watu ambao mimi natakiwa niwakimbilie, niwang'ang'anie kwa sababu wao ni wazuri, wana energy nzuri. Yaani mtu kama huyo, kwamba kuna watu wengine anaona hawana stress. Wewe una stress sasa hivi. Mtu mwenye stress havutii. Yaani ni kawaida kabisa kwa binadamu kuvutiwa na vitu vizuri. Hakuna binadamu anayevutiwa na vitu vibaya.
Kwa hiyo unavyoapia ukiwa, unavyojitokeza mbele yake ukiwa hivo, maneno yako unayoongea, yote jinsi yaani unakuwa haujiamini kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo hata namna unavyoongea, maneno unayoyaongea na jinsi unavyojiweka mbele yake, vyote vinakuwa vipo katika low vibe, yaani upo chini kabisa, unakuwa huvutii. Tofauti na akiongea na mtu mwingine ambaye muda huu anajiamini, anajikubali, hajayapitia stress yoyote kutoka kwa huyo mtu wako. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuvutiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo wewe kuliko uendelee kufanya unayofanya, unakuwa kama chizi, unakuwa kama umechanganyikiwa, umevurugikiwa. Huwezi kujiona kama umevurugikiwa, lakini huo ndio ukweli, unakuwa umevurugikiwa na kushangaa. Saa ingine unamwambia maneno, ukimaliza hapo anakuambia haya, hana cha kukujibu, hana cha kukuongezea, anacheka, yani nafsi yake anakushangaa kwamba huyu mtu kweli amechanganyikiwa, siwezi kuwa na mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwa hiyo inazidi kukuharibia na kukushusha zaidi. Muda huu jinsi ulivyo, sio muda wa kuendelea kupambania hayo mahusiano, sio muda wa kuendelea kumfuata huyo mtu kuongea naye. Jieke mbali, jiponye kwanza, maana kweli sasa hivi wewe ni mgonjwa. Jiponye, waza mazuri, amini mazuri, jiweke vizuri, kula vizuri, jiweke bize, fikiria vitu vingine, yathamini maisha yako, yape thamani maisha yako, yani uwe bora. Itakapokuwa tayari, muda utakapokuwa tayari wewe na yeye kuongea, mtaongea. Lakini sio sasa hivi ukiwa kwenye hizo panic. Sio sasa hivi ukiwa kwenye hivyo vilio. Usitume voice unalia. Usitume mtu aende kukuombea sijui ni msamaha, hujafanya kosa lolote lakini unataka kuomba msamaha tu, imradi tu usamehewe kwa kosa ambalo hujalifanya. Usitume mtu aende kumbembeleza awe mtu awe wako. Yaani yote hiyo haitasaidia. Na kama unaona kwamba inasaidia au amekubali, trust me, yaani mtakaa sawa kwa muda mfupi sana, alafu baadaye tena mtagombana. Kwa sababu hiyo njia yeye amekupokea kwa sababu ya huruma tu. Labda umeenda unalia, unalia, sikuache na nini, akakwambia haya. Mtakaa sawa siku mbili tatu. Baada ya hapo ataendelea na zile zile tabia zake. Kwa sababu wewe umeenda kumfanyia, yani umemlaghai kwa machozi yako, au umemlaghai kwa kutuma watu wale ambao mnawaheshimu wote. Kwa hiyo inabidi akubali kwa sababu ya yule mtu, lakini ndani ya nafsi yake muda huo labda hataki. Kwa hiyo unachokifanya ni unazidi kutengeneza maumivu zaidi ya mbeleni. Ni heri umpe hiyo space, umwache kwanza, apate mafunzo yake ambayo anatakiwa kupata, maisha yampe mapito yake ambayo anatakiwa kuyapitia, ili akija aje sio kama alivyoondoka, aje akiwa ni mtu aliyejifunza, aje akiwa katika version nyingine, sio ile ile ambayo yuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo, hii ninakukumbusha tu, ukishaona umejitahidi na kujitahidi na mbinu zako hazifanikiwi, na ni kweli haziwezi kufanikiwa kwa sababu sio njia sahihi, basi acha, usiendelee. Hupungukiwi kitu ukijaribu njia nyingine. Kuna watu huwa wanasema kwamba nikikaa kimya sasa si ndo nitampoteza kabisa. Hapo ulipo tayari ushampoteza. Yaani mambo unayoyafanya yanaonyesha kabisa kwamba umempoteza. Stress ulionayo inaonyesha kabisa kwamba umempoteza. Jinsi anavyokujibu, jinsi ambavyo hajali, jinsi ambavyo hana muda, ni tayari umempoteza. Mpo pamoja lakini hana time na wewe, ni tayari umempoteza. Kwa nini usitumie hii njia nyingine ninayokuambia ya kukaa kimya uone mambo yatakuwaje? Kwa sababu hiyo ya kusema kwamba ukikaa kimya utampoteza kabisa, na mimi nakwambia kwamba ukiendelea kumsumbua atakublock au atakuchukulia poa zaidi. Atapata hadi ujasiri wa kukuambia kwamba mimi na wewe bwana tuachane. Sasa usitake mpaka mambo yafike hatua hiyo ambayo itakuumiza zaidi. Kwa hiyo wewe Bila kutoa maelezo yoyote, maana ushatoa maelezo mengi sana. Bila kumuongelesha chochote, kumwambia chochote wala kumuaga, wewe kaa kimya kwa sababu mambo yote ushayafanya. Ni kiasi tu cha wewe kuwa mwelewa kwamba sasa nitulie, nijiweke sawa kwa sababu jinsi nilivyo siko sawa sasa hivi. Nimwache na yeye apate hiyo nafasi anayotaka kuipata. Pia unavompa space unatengeneza mazingira ya yeye kujitafakari kwamba mambo anayofanya ni sahihi au sio sahihi. Unampa space ya yeye kukumisi wewe, kuona kwamba hauendelei na zile tabia ambazo umekuwa ukiendelea nazo ukizifanya. Kwa sababu mwanzo pia haukuwa kama ulivyo sasa hivi. Mwanzo ulikuwa unajiamini, unajikubali, hauko kwenye negative kama hii ulionao sasa hivi. Sasa hivi umepoteza mvuto. Ndio umepitia changamoto, yeye ndo amesababisha umekuwa hivyo, lakini yeye hawezi kukumbuka kwamba yeye ndo sababu ya wewe kuwa hivyo. Anachokiona tu ni kwamba huyu mwanamke au huyu mwanaume sasa hivi amekuwa msumbufu sana, amekuwa yani ananifuatilia sana, amekuwa kero kwenye maisha yangu, simtaki. Yani anachokiona ni kile kinachotokea sasa hivi, kwamba wewe ndio tabia zako. Kumbe wewe hivyo ulivyo imetokana na yeye kubadilika, ndio maana wewe umekuwa hivyo. Lakini sasa ili uweze kusaidia, inabidi kwanza urudi nyuma na ujiweke sawa, utulie kwanza. Hiyo ndio itakayo kusaidia. Hiyo ndio itakayompa na yeye nafasi ya kukukumbuka, ya kukumisi, hata kama akiwa na mambo yake mengi, mambo mangapi, lakini ukibadilika, ukapotea, kuna namna tu lazima itamgusa. Atapata majuto ndani yake kwamba yeye amesababisha vitu, na unapompa hiyo nafasi ya umbali ya kumwacha kwanza, pia inasaidia akumbuke, ajitafakari, ajiulize kwamba nini kimetokea, kwa nini umekuwa kimya, amekukosea wapi, je, umepata mtu mwingine, je, ni alikosea, ni nini ambacho kimekufanya unyamaze kimya, manake sio kawaida yako. Kwa hiyo mpe nafasi ya yeye kutafakari na kukumisi. Hii itasaidia sana kwenye hiyo hali unayopitia kuliko kuendelea kung'ang'ania kama unavyong'ang'ania. Basi mpaka wakati mwingine, usisahau kulike hii video ili ifike mbali, share kwa watu wengine, rafiki zako. Pia kama huja subscribe channel yangu, basi subscribe, gusa kengele ili nitakapo post tena uweze kupata taarifa na uweze kusikiliza na kujifunza. Lakini vile vile weka comment yako hapo, niambie kama umelielewa somo, na kama una maswali utaniuliza kwenye comment. Kama kuna kitu unataka nikiongelee, basi niambie pia kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, chao.